Sisi kama kamati ya Bunge tunaomba kuwapa ujumbe wananchi kwamba wapuuze ule uzushi wote unaosema kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inataka viwanda vya sukari nchini vife. Huo sio ukweli. Jambo lililotokea lilikuwa ni la dharura, ni lazima Mheshimiwa Rais na serikali yake iingilie ili kumuokoa mwananchi wa kawaida ambaye ndiye mlaji wa mwisho wa sukari, lakini bado wanaendelea yeye na serikali yake kuunga mkono juhudi za wawekezaji hawa, na yote malengo ni kwamba sasa tuende tukajitosheleze kwa mahitaji ya sukari nchini kwetu, lakini tuende pia tukazalishe sukari ya viwandani hapa Tanzania.
Mwaka 2022 mfuko wa kwanza, kilo ya kwanza ya sukari iliingia sokoni kutoka Bagamoyo Sugar. Hii ni dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuendeleza sekta yetu ya viwanda na biashara hapa nchini. Wameridhika na jinsi ya usimamizi wa sera unavyofanyika, lakini pia wamethibitisha hakuna changamoto hata moja ambayo haijatekelezwa na serikali.
Kwa sasa uwezo wa kuzalisha sukari kutokana na kiwango cha miwa iliyopo ni kiasi ya tani 35,000 kwa mwaka. Lakini mipango tuliyokuwa nayo ni kuendeleza mashamba tuliyokuwa nayo mpaka katika fezi ya pili tunategemea tutafikisha uzalishaji tani 60,000, na baada ya fezi ya pili kukamilika, fezi ya tatu pia tutaweza kufikisha hekta 6,000 za kilimo cha miwa, na uzalishaji wa sukari tunategemea tutaweza kuzalisha kiasi ya tani 100,000.
Sisi wilaya ya Bagamoyo tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wawekezaji wetu wanaowekeza na wenye nia ya kuwekeza katika wilaya hii tunawapokea, tunawafacilitate, tunahakikisha kila wanachokihitaji kinapatikana ili waweze kuwekeza, lakini wale ambao wameshawekeza tunahakikisha kwamba tunawalinda, tunawasaidia ili waweze kuendelea na uwekezaji wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.